Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole ameweza kuiposti video ya Diamond Platnumz akiwa klabu na wanawake wengine kwa makusudi ili amkomoe Zuhura, kwa mujibu wa kile ambacho kimeandikwa baada tu ya Juma Lokole kuweza kuiposti video hiyo na kutia neno. Ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa klabu akiwa na wanawake, na wanawake hao waliweza kumkiss, kitendo ambacho kimepelekea mashabiki mbalimbali kuandika maoni yao na kidai ya kwamba Zuchu lazima afungashe vilago vyake na kuondoka. Matukio kama haya Zuhura yamekuwa yakimtoa kwa Diamond Platnumz. Amekuwa akifanya matukio mbalimbali. Kama unakumbuka kipindi cha Fantana baada ya kukisi na Diamond Platnumz, Zuchu aliweza kuvunja vitu vya ndani, akataka kuchoma magari, akataka kuchoma nyumba, lakini yote kwa yote yaliisha. Lakini kama unakumbuka juzi kati hapa Diamond Platnumz baada tu ya kumtambulisha ex wake Sala jukwaani, Zuchu alibeba vilivyo vyake na kuondoka. Aliondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz hajaishia hapo, ameweza kumpiga tukio jingine hili hapa ambayo nitakusogezea video hiyo ambayo Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao wameiposti. Juma Lokole yeye alikuja akaandika caption fupi tu akisema kwamba Simba na swala wake mbugani, Simba akiwa na swala wake mbugani, kisha akaweka emoji za makopakopa akaposti video hii hapa.
So guys, what's up? We are with the Diamond Diamond hapa ITALY, guys. We are so surprised and we're so happy. I'm gonna kiss him. Oh my God, I'm so excited. Thank you. Oh my God. Diamond.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo inayomuonyesha Simba akiwa na swala wake mbugani. Sasa ni video ambayo imepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na tukio hili la Diamond Platnumz na Simba akiwa na swala wake. Lakini mashabiki wanadai ya kwamba Juma Lokole amefanya hivi kwa makusudi kwa sababu siku hizi yeye na Zuchu hawako vizuri. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila hii imegundua hii ni vita ya chini chini. Juma hamposti siku hizi Zuhura kwa sababu tu ya kile ambacho alikifanya siku za huko nyuma, lakini ameamua kumuumiza kwa kuposti video hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma anamchukia sana. Juma ni adui namba moja wa Zuhura, anajua, ndio maana ameposti video hii ili ampe stress Zuhura. Lakini hapo ni klabu na hamna baya lolote ambalo Diamond Platnumz amelifanya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kesho Bituska Bizuhura ataita lori atabeba vilivyo vyake na kuondoka kwa Simba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa lazima angeposti hii klipu tushua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma siku hizi hapostiwi kabisa na Juma Lokole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huko aliko Zuchu heka heka ni nyingi, najua atakuwa anapasua pasua Lois Lois. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I hope out Zuchu hajaona hii, kwamba ninafikiria Zuhura hajaona hii. Oh, atakuwa ameiona. Diamond Platnumz ameiposti jamani. Mbona siku hizi Juma haumposti Zuchu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba washakaa sana Simba, acha tu afanye ya kwake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ndo raha yako mke mwenza wa Zuchu. Hiyo ndo raha yako wewe mke mwenza wa Zuhura. Akaweka emoji za kucheka. Toka uzuiwe kumposti Zuwetu angalau umepata cha kumkomoa nacho Zuu. Akaweka emoji za kucheka. Ila Chibu anajua kusisimka kimahaba. Ehe, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Zuchu ana uhusiano gani na hicho hapo jamani? Mbona kawaida tu, ushamba ndo unatusumbua. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni baada tu ya Juma Lokole kuweza kuiposti video hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.